Watu watano wameuawa katika kijiji cha Mweromalia, kaunti ya Meru kwa kile kinachodaiwa kuwa uvamizi wa kulipiza kisasi. Kwa mujibu wa wakazi wa eneo hilo, wafugaji kutoka kaunti ya Isiolo walivamia kijiji hicho usiku wa kuamkia leo baada ya ngamia wao zaidi ya 10 kuuliwa na wakazi wa Mweromalia. Raquel Muigai anatuanzishia taarifa hizi.
Jana lakini usiku
Ni risasi zilizosalia kwenye barabara ya lami iliyojaa damu. Taswira yaliyojiri usiku wa kuamkia Jumanne hapa eneo la Mweromalia, kaunti ya Meru. Wakazi walioghadhabishwa wakiandamana na kufunga barabara ya Isiolo kuelekea Muriri, kilio chao kikiwa kile wanachotaja kuwa utepetevu wa maafisa wa usalama.
Tunauliza miaka mingapi imepita Matiang'i akiwa anasema iko security. Tutapata security gani? Sisi tunalala usiku machakani na watoto, ngamia unauawa. Unasikia OCS akikuja akisema nyinyi hamtii sheria. Tutatii sheria tukiwa na panga.
Saa hii ati ndio tunaona serikali inakimbia tena, kama vile OCS aliacha mchana akasema atakujia maiti, na hivyo hivyo ndio alifanya, amekujia maiti. Kwa hivyo ni kumaanisha kazi ya serikali ile tuko naye area hii ni kukujia maiti peke yake. Watu wakiuliwa wanakujia, watu wakiuliwa wanakujia.
Kwa mujibu wa kamishna wa kaunti ya Meru Fred Ndunga, uvamizi huu ulitokea baada ya ngamia 10 kushambuliwa na kuuawa kwa panga na wakazi wa eneo hilo, ngamia hao wakiwa wametoka upande wa Isiolo.
Hiyo ngamia iliambiwa isikuja Meru, imekuja mpaka sasa wanalisha shamba wenyewe kwa lazima. Na wakikuja hivi ukijaribu kuwaambia watoe ngamia, wanasema wewe ndio utaondokea, utakuwa ukiona ngamia mnatoroka. Wewe sisi ndio tutakuwa tukiona ngamia tunatoroka. Ndio tunauliza swali ni hii. Kweli kusema ukweli, ngamia na mwanadamu ni gani kubwa?
Kamishna Ndunga anasema kuwa swala hili limekuwa ni kama mazoea sasa, wanakijiji wa pande zote wakichukua sheria mikononi mwao. Sasa wamelazimika kuwatafuta maafisa wa polisi kutoka vituo vingine mjini Meru ili kushika doria katika maeneo ya Tigania Mashariki na Magharibi. Pia wanategemea machifu na manaibu wao kuripoti visa vya ngamia wanaovuka mpaka wa Isiolo kuingia Meru.
So if the owners are known, why should we kick around the bush ama hao watu wako hapa sheria hai apply kwao?
Kwa sasa uchunguzi wa shambulizi hilo unaendeshwa na maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai DCI. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.